My veins, from the ashes I rise, breaking free from the chains.
E bwana, mizuka ni mingi, mambo ni mengi sana. E bwana, leo tumekutana na director, au sio bwana? Director mkubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. E bwana, tunataka tudondoke na stori zake bwana, au tudondoke na maelezo yake, inakuwaje, inafanyaje, anaishije, au sio bwana? Hii ndio maana halisi ya benchi la gitaa naoletwa nami Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. E bwana, mambo ni mengi sana, tunadondoka naye afu tunasikiliza anachosema yeye kuhusu tasnia ya Bongo Movie. E bwana, kwanza brother, mambo vipi kwanza?
Da, mi poa kabisa yani.
Kama kawa.
Hadi fresh mzukanga yani.
Kwa majina wanaikuita nani bwana?
Ah, mi naitwa Saidi Ndimbwa, ni hivyo hivyo Saidi Ndimbwa tu yani. Yeah.
Ni miongoni mwa watu ambao ni wa aina gani Ndimbwa kama Ndimbwa?
Ah, Ndimbwa ni director. Yeah, ni director wa Bongo Movie na sio wa leo, ni zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Yeah.
Zaidi ya miaka 10 kwa kwenye tasnia ya Bongo Movie, au sio bwana?
Yeah.
Na ni director.
Yes, director.
Sisi bwana tunataka tudondoke na wewe kwenye tasnia ya Bongo Movie. Ulianza tasnia ya Bongo Movie ukiwa na miaka mingapi na kipi ambacho kilikishawishi mpaka ukaingia kwenye tasnia ya Bongo Movie?
Ah, zaidi kwa sababu sasa hivi na zaidi ya miaka kama 40, yani kama miaka 30 kadhaa, 28, 29 hivi ndo nilivyoanza sanaa. Na nilianza sanaa Kigamboni, maeneo fulani ya PC. Kipindi hiko mimi nilikuwa naimba, unajua mimi nilikuwa naimba muziki sana sana. Kipindi hiko tupo kina Juma Kazi, Kiwalani hapo Midizini, tupo kina Darasa, kina Spince Seme. Ah, alikuwa mzuka. Sasa nikafanya ngoma moja kwa Juma Kazi pale. Kipindi hiko Juma Kazi anafanya kazi Jerumani Record, Mwananyamala. Nilipofanya kazi nikahitaji kufanya video sasa. Video nikamtafuta kijana mmoja aitwa Bayabaya. Bayabaya alivyokuja kufanya video, alikaja na mtu mmoja aitwa D96, sasa hivi wana logo ya 69. Okay? Yeah, kina Faisal Elias Mgaza, kina Chinga, Saidi. Basi kipindi wanakuja kufanya ile video, wakanambia mbona unaweza ukaigiza hivi? Ah, na mimi nikasema hii kweli eh? Ya, nikasema kweli. Basi wakaanza kufanya wao, walikuwa wanafanya mazoezi pale Ilala kwa mzee mmoja yule mifonyo, yule jamaa mzee mmoja anapiga mifyonyo hivi fya, yule mzee. Na mimi nikapenda pale kwa na teacher pale. Ah, mimi nikaenda kujifunza pale. Ila sikudumu sana, nikatoka nikarudi zangu nani Kigamboni. Bahati nzuri Kigamboni nikakutana na babaye, akaja na mtu anaitwa Mseveni, ndio nikaanza rasmi sasa kufanya mazoezi na Mseveni pale. Hatukudumu sana pia hivyo hivyo, nilikuwa napiga kimbiza kimbiza. Mseveni ndo mwalimu wangu wa kwanza kunifundisha sanaa ya kuigiza. Umeona? Alipoanza kunifundisha kuigiza Mseveni, Mseveni akawa na mambo mengi. Na mwalimu wangu wa pili ni Tau. Tau. Sasa huyu Tau huyu ndo akanifundisha vitu vingi sana sana. Man Tau wenyewe anamuita mtoto Mbagala. Mtu mmoja mfupi mfupi tu hivi. Huyu alifundisha vitu vingi sana sana sana. Mwisho siku naye Tau pia aliondoka Zanzibar. Alipoondoka Zanzibar, Mseveni akaendelea kuniweka sawa. Nikafanya movie ya kwanza nakumbuka Kigamboni. Yeah, movie ilinisumbua kwa sababu niliuza vitu vya ndani. Niliuza sabufa, niliuza TV. Ah, mzee akakasirika, akaniambia wewe utaondoka. Nikaondoka nikaenda kukaa Mbagala. Sasa ndio nikakutana na watu wengi kule, ndo kina Mantao, kina Pizo Wida, wote nilikuwa nafanya wote harakati pamoja sasa pale. Umeona, ndo tukatengeneza gang pale. Mwana tukatoka pale ndo nikawapeleka Bagamoyo, na mimi ndo nikarudi zangu Bagamoyo kutokana na maisha ya marehemu mamangu alikuwa anaumwa, nikarudi Bagamoyo. Na mimi nikaanza kutengeneza sasa jina langu nyumbani Bagamoyo. Maana mimi ni mzaliwa Bagamoyo sasa. Ndio nikaanza kutengeneza jina langu nyumbani na nikaanza kufanya movie zangu rasmi pale Bagamoyo. Na nashukuru Mungu zikawa zimeenda viral, zimeenda sababu zilienda DSTV, zilienda Star Swahili, zilienda hapo Azam. Yeah. Yeah.
Bagamoyo ulirudi mwaka gani labda?
Ah, sasa kujua mwaka ni kipengele kidogo kutokana na mambo yetu kichwani hapo mengi, lakini ndani ya miaka 10 sasa hiyo sanaa nafanya kweli kweli hiyo. Ndio nipo ndani ya Bagamoyo sasa. Sababu da sikufanya kabisa. Ndani ni kama nilifundishwa tu sanaa. Nilifundishwa tu na hao Wakongo nakwambia kina Mseveni, kina Mantao, umeona kina Babaya wote nilipita kwao. Umeona hapo Ilala kina D, kina Faisal Mgaza walifanya hivyo, lakini nilipofika Bagamoyo rasmi sasa ndo nilianza kutengeneza gang yangu ya Swahili Apple Film, ndo tukaanza pale na Swahili Apple Film pale.
Kwa sasa umebadilisha na kujiita director.
Hatujajua kwamba director ilikuwaje, ulitoka kwenye sanaa ya msanii na ukaingia kwenye director. Kipi ambacho pia kilikupeleka mpaka ukaamua kuingia kwenye hiyo tasnia labda?
Ya nilivyorudi nyumbani Bagamoyo sasa, nikawa sasa ni mimi mwenyewe najisimamia. Umeelewa vizuri, nilikuwa najisimamia sasa pale ndo nikaanza harakati zangu mwenyewe, nikawa nafanya kazi zangu mwenyewe, najidirect mwenyewe, na Mungu akajalia nikaingia pale Tasuba. Sio rasmi kama nilikuwa nimelipa, lakini kuna baadhi ya watu pale tunawajuana nao kama kina Isa Kiango. Wakabasi kuna mapindi hapa madirector uje kusimamia simama na wewe basi. Sasa nikawa naanza yale mapindi na mimi yale, na kumbe director itakuwa niwe hivi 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 kwa muda mfupi. Sasa nikaamua nianze kudirect kazi zangu mwenyewe hapa Bagamoyo. Sasa nikaanza kufanya kazi zangu mwenyewe na nikaanza kutoa kazi zangu mwenyewe na nikaanza kuuza Kariakoo. Kipindi hiko kuna masoko pale Kariakoo katika kampuni ya Geo Film, nikanauza sana Geo Film hapa Sam Bongo Movie nimeuza sasa CEO ya.
Labda ni kazi gani ambayo ulianza na ukajua kabisa da, hii kazi bana ni ndo the first? Ilikuwa kwanza ugumu gani kazi ya kwanza kuiuza kwenda mjini labda?
Kazi ya kwanza kuuza kabisa ilikuwa inaitwa Maicheni. Kikweli kabisa ni kazi ilikuwa, maana ilikuwa inatamba sana nyumbani. Yaani nyumbani movie nimeuza sababu zamani sisi tulikuwa tunauza door to door. Tunauza mtaani, yani ile silibu kujela hivyo nilikuwa tunauza. Sasa ikawa kazi imeenda sana ni Maisheni, lakini mjini haijafika unajua. Yaani Bagamoyo ukishuka pale West Star, kweli kila mtu anakujua, huyu Ndimbwa, huyu Ndimbwa. Lakini ukirudi Kariakoo wewe wa kawaida kinega. Tunafanyaje? Lazima tuilazimishe sasa iuzwe Kariakoo. Kwa hiyo tulihangaika. Kuna bro mmoja aliniambia, nani anaitwa Njenje, Ali Njenje. Aliniambia unaweza kukauza Kariakoo, lakini kwanza badilisha cover. Kweli nikabadilisha cover, tukampa cover Jumamosi mtu anaitwa Baisa. Kweli Baisa akaanza kufumua makava, umeona? Lakini inaenda bado inagushigushi. Ndio kuna mister mwingine pia akanishika mkono sana huyu mtu kwanza akubali mimi kitu changu kifeli. Anaitwa Adili Idi. Yeye ndo alihangaika sana na mimi. Apendi kabisa mimi kazi zangu zifeli. Hata sasa hivi hivi nikikaa kimya ananiambia nini tatizo? Una shida gani? Vifaa vipo, njoo fanye kazi. Nini kinakusumbua? Simuelewa vizuri. Ila Maicheni katika movie yangu ilinisaidia sana. Ni Maicheni kutoka pale Kariakoo tukaja kusumbua na movie inaitwa Chanakia, ilisumbua sana. Kabaya ilisumbua, Mji wa Lana ilisumbua sana sana sana.
Labda udirector ni mtu ambaye ulienda kupata mafunzo ama ni wewe mwenyewe tu uliamua kuingia basi?
Ya kidogo nimepata mafunzo kwa sababu ndo kama nilivyokuambia nilivyokuwa pale chuoni Tasuba Bagamoyo. Sasa ikawa muda mwingi naenda na mimi nafuatilia wale madirector wanaofundisha udirector pale. Vipi na mimi nataka nijue hivi, ila sina uwezo wa kulipia hapo ada na hivi. Basi akanifundisha, unapenda basi unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi, upande hivi, upande hivi. Ya, ikawa ndo ipo hivyo yani.
Labda kwa sasa kuna kazi ngapi ambazo umefanya na zilihiti sana au bado zinazidi kuhiti ukiwa kama director?
Kwa sasa hivi ukiingia kwenye labda sababu sasa hivi tupo tusema kwenye mitandao sasa hivi. Kwenye mitandao mfano Kilwa Media wana tamthilia inaitwa Mji wa Laana, nimesimamia mwenyewe. Japokuwa mwisho mwisho tena ya mambo yakawa yamevuruga vurugika, sio unajua vijana tukaacha. Na pia kwa sasa hivi nilisimama kidogo kutokana na matatizo ya mzee wangu anaumwa, lakini sio muda nitarudi tena sababu akaunti yangu ipo, japokuwa waliniibia akaunti, tumekuja na akaunti nyingine mpya ya ukiingia tu Ndimbwa Film unaipata na unaweza ukaona baadhi ya movie mpya tunaziweka huko ndani. Ipo movie inaitwa sasa hivi Barua, ndio ipo.
Spread wings, catch the wind in my veins. From the ashes I rise, breaking free from the